أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان.
Mwezi huu tuliokuwa nao, huu ndiyo mwezi wa Qur'an, au kwa lugha nyingine ni Rabiul Quran, yani ndiyo mwezi wa kusoma Qur'an, na ni mwezi ambao Qur'ani imeshuka katika mwezi huu. Na maulama wametuelekeza kwa katika masiku ya kawaida, yani miezi ya kawaida, ni sunna kuhitimisha Qur'ani mara moja kwa mwezi. Yani masiku ya kawaida ndani ya mwezi mzima, basi uhakikishe umesoma juzuu 30 ndani ya mwezi mmoja, yani kila siku juzuu moja. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inavyotakikana na ilivyokuwa bora zaidi ni kuhitimisha kila baada ya siku tatu. Yani kama unaweza kila siku kusoma juzuu 10 na kila baada ya siku tatu ukahitimisha, ni jambo zuri zaidi. Lakini kama hilo haliwezekani, basi hakikisha ndani ya siku 10 unahitimisha. Haliwezekani, basi hakikisha katika kila siku moja, yani hapo ndio umeshindwa, katika kila siku moja basi usikose kusoma hata juzuu moja, na iwe mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimalizika umehitimisha juzuu msahafu mzima. Kwa wale ambao hawajui Qur'an, hawawezi kusoma Qur'an, wao wana khiari mbili. Khiari ya kwanza ni khiari ya kuhudhuria kwenye vikao vinavyohitimishwa Qur'an. Yani kuna vikao ambavyo vinasomwa Qur'ani juzuu moja kila siku, wao wahudhurie kwenye vikao vile. Tendo la kuhudhuria kwenye vikao vile wakaisikiliza Qur'an, na wao wanalipwa thawabu kama za watu waliosoma Qur'an. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wanayo fursa ya kuweza kuisikiliza Qur'an, wakajipangia wale ambao hawawezi kusoma Qur'an, wakajipangia kwamba watasikiliza Qur'ani kila siku juzuu moja, watalipwa thawabu za watu waliohitimisha Qur'an. Na wala haiwezekani kwamba labda wawaajiri watu, yani wampe mtu pesa ili aweze kumsomea Qur'ani ya mwaka mzima, Qur'ani nzima. La, hiyo haiwezekani. Kusomewa Qur'an hilo wanasomewa wale waliotangulia mbele za haki. Naam, tunaweza tukatoa pesa, bana, chukua 100,000 umsomee mzazi wangu Qur'ani nzima ili thawabu ziweze kumfikia yeye. Ama aliyekuwa hai ana nafasi mbili: nafasi ya kusikiliza Qur'an, atalipwa thawabu za khitmatul Qur'an; nafasi ya kuhudhuria kwenye vikao vinavyohitimishwa Qur'ani, atapata thawabu za kuhitimisha Qur'an. Wallahu a'lam.